Honor you. We say there is none like you. In the way we are standing, I want us to pick our Bibles to honor the God that we serve, and opening the book of Samuel, 1 Samuel, while standing. Amen. Because today is not the day like yesterday. Every day is God's day, but the day you believe is your day.
Hallelujah.
I see somebody going back home with a testimony. I am excited this afternoon because something is changing.
Amen.
And the Lord said, chapter 16, verse 1. I want to go today up to verse number 13. I'll read verse 1, you read verse 2. And the Lord said unto Samuel, How long wilt thou mourn for Saul, seeing I have rejected him for reigning over Israel? Fill thine horn with oil and go. I will send thee to Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king among his sons. Verse 2.
And Samuel said, How can I go? If Saul hear it, he will kill me. And the Lord said, Take a heifer with thee, and say, I am come to sacrifice to the Lord.
As loud as you have been, may your testimony make you louder.
Amen.
And call Jesse to the sacrifice, and I will show thee what thou shalt do. And thou shalt anoint unto me him whom I name unto thee. Verse 4.
And Samuel did that which the Lord spake, and came to Bethlehem. And the elders of the town trembled unto Samuel, and said, Comest thou peaceably?
Verse 5, and he said, Peaceably I am come to sacrifice unto the Lord. Sanctify yourself and come with me to the sacrifice. And he sanctified Jesse and his sons and called them to the sacrifice. Verse 6.
So it was when they came that he looked at Eliab and said, Surely this is the Lord's anointed who is
He looked. Look around. You might be looking at a CEO, but he looks like a beggar.
Oh, yes.
Verse 6. And it came to pass when they were come that he looked on Eliab and said, Surely the Lord's anointed. But verse 7, but the Lord said unto Samuel, Look not on his countenance or on the height of his stature, because I have refused him. For the Lord seeth not as a man seeth. Hallelujah. I don't care who is looking at me. I came with a Prado. For the man looketh on the outward appearance, but the Lord looketh on the heart. Verse 8.
Then Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel. And he said, Neither hath the Lord chosen this.
My friend, hutahitaji kujionyesha na kujichocha.
That's right.
Because when God chooses you, he will choose you. Then Jesse made Shammah to pass by, and he said, Neither had the Lord chosen this. Verse 10.
Again Jesse made seven of his sons pass before Samuel. And Samuel said unto Jesse, The Lord hath not chosen this.
Verse 11. And Samuel said unto Jesse, I hear all thy children. And he said, There remaineth yet the youngest, and behold, he keepeth the sheep. And Samuel said unto Jesse, Send and fetch him, for we will not sit down till he has come.
Hallelujah.
I'm seeing people waiting for you.
Amen.
Acha niwachie hapo kwanza, kwa sababu hapa mambo iko inaharibika na inatengenezeka.
Amen.
Can we read verse 12?
And he sent and brought him in. Now he was goodly and of a beautiful countenance, and goodly to look. And the Lord said, Arise, anoint him, for this is he.
My friend, you must take care of your face.
Amen.
Verse 13, let us read together. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David from the day forward. So Samuel rose up and went to Ramah. Hallelujah. Father, we thank you for your word. Give us understanding. In Jesus' name we pray.
Amen.
Tunaweza tukaketi katika jina la Yesu Kristo.
We don't go by the crowd, we go by what God wants us to hear.
Hallelujah.
Hallelujah. Today I want to talk about the choosing of the Lord.
Amen.
God does not choose as man chooses. It is not in the loudness of your voice. It is not in the fatness of your body. But it's what is in the heart of a man. The choosing of the Lord. The selection of the Lord. He does not go for the strong, but he goes for the weak. Because he knows when he leaves the weak, a weak will say, if it were not for the Lord.
Hallelujah.
Na maneno hapa. I want to read some scriptures, then when I want to fire on, it shall be well with you.
Hallelujah.
Look at Second Chronicles. The choosing of the Lord. Second Chronicles 28. Yes, sorry, go to First Chronicles, please. Howbeit the Lord God of Israel chose me before all the house of my father to be king over Israel forever. For he hath chosen Judah to be the ruler, and of the house of Judah, the house of my father.
Amen.
And among the sons of my father, he liked me to make me king over Israel.
Hallelujah.
The choosing of the Lord. Kuza mtu mwambie usinione hivi. Chunga, naweza kuandika hivi karibuni. Mtu achunge, unaweza muandika amen. Unaweza kuwa umekaa na your employer, so deal with him carefully. Amen. Deal with your employer carefully. The Lord shall change your story in the name of Jesus. I said the Lord shall change your story in the name of Jesus. First Samuel, the choosing of the Lord. Chapter 2, verse 6. The Lord killeth and maketh alive.
Hallelujah.
He bringeth down to the grave and bringeth up.
Amen.
The Lord maketh poor and maketh rich. He bringeth low and he lifted up.
Hallelujah.
God is not wicked. But the Bible says he can kill and he can raise up. He can bring down and he can raise up. He can make rich and he can make poor. The last scripture I want to read is the book of Ecclesiastes. Then we shall put them together and share the choosing of the Lord. We shall put them together and the Lord shall bless us. 2:26. For God giveth to a man that is good in his sight wisdom and knowledge and joy, but the sinners he giveth travail to gather and heap up, that he may give him that is good before God. This also is vanity. There is a way God is preparing to select you among many, so that when you appear, my friend, people will say, we were waiting for you.
Amen.
And I came to speak to you that when God chooses you, everyone will notice your presence. He says that Who can light a lamp and put it under the lampstand? He says you are the light of the world. He says you are the salt of this earth. Without you there is no taste, in the name of Jesus. We are talking about the choosing of the Lord. Why is the Lord going to choose you? Because he bought you at a special price. And he bought you at a price of his own son. I am telling you, the value of a person is equivalent to the price. Kiatu ya 200 huwezi linganisha na kiatu ya 1000. When God chooses you, he makes you expensive. Because he takes you out of a crowd and lifts you up to a high place. I see people passing places where they are selling and saying, I will not rest before I step where Henry sells. Because when God chooses you, he chooses your business. When God chooses you, he chooses your church. Lord, brother, make this thing before, make it. Sijui kwa nini na katika katika. Things are changing here. I did not come to preach the gospel ya kawaida. I came for a life-changing occasion here. To make people from zero to heroes. From grass to grace. Don't be sitting in church as if you're waiting for githeri. Because in the house of God, there is fullness of joy. I came to speak to somebody today that God is choosing you. He's selecting you out of a crowd and is making you special. The Bible says, Eliab passed before the Samuel, and God says, I've rejected him. The Bible says Shammah passed before Samuel, and the Bible says, God said, I've rejected him. But God, the Bible says, Samuel said, we will not rest until he comes here. Wherever you have made your applications, they will not rest until they employ you. Any man sitting on your papers, I release the grace of God to remove them before your way and make you sit on your seat. The choosing of the Lord. Listen to me, when God chooses you, Mungu akikuchagua hahitaji ukuwe na Kiingereza mingi, kwa sababu ataweka kitu kwa mdomo yako. Hallelujah. Mungu akikuchagua hahitaji uwe na suti kubwa ndio utoe maneno. My friend, Mungu akikuchagua atakutoa chini, akuweke juu na kutengeneza. Choosing of the Lord from nothing to something. I release a special grace that God will choose you and put you at a high place that they will know you exist. In the name of Jesus. As you have said amen, so shall it be. Kuna wasichana hapa walijipaka wanja wakamaliza. Wakajipaka nice and lovely. Wakamaliza wakaongeza pindi star. Wakamaliza wakaweka perfume. Tss, tss. Lakini hakuna mtu anawaonanga. I am here to prophesy to somebody. It is not your good perfume. It is what is inside you. When God chooses you, He lifts you among the crowd. You might just be sitting behind, but a brother appears to you and says, I'm looking forward for a special wedding. I want to pay dowry, a serious dowry, at least 2 million. All the fathers in the house say hallelujah. Hey, the choosing of the Lord. He doesn't look at the size. He doesn't look at the color. He doesn't look at the age. Even if you are old, as old as 90 years, God can choose your grandchild to stop in America, in Harvard University. At 92 years old, you are old, but you are going. It doesn't matter your age. When God decides to change your story, your story must change. The choosing of the Lord. I thank God because I'm talking to chosen people. Royal priesthood, holy nation, people called to show forth God's glory. And the Bible says there is one glory of The sun. There is another glory of the moon. There is another glory of the stars. But glory differs. May this church differ from another church. Ay, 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 ay. Kuna utukufu na kuna utukufu. Utukufu mmoja ni tofauti kwa utukufu mwingine. Naona utukufu wako ukiwa juu. Utukufu wako unainuliwa. Glory to glory. Kuna mabibi na kuna mabibi. The Bible says a good wife is a crown of the husband. Naona bwana yake akikupeleka botiki sasa. Anakuambia mama, chagua ya Christmas, chagua. Chagua ya Christmas hapa sasa. When God chooses you, your husband will choose you. Lakini Mungu asipokuchagua, bwana yake atashangaanga. Hii ni accident gani kwa nyumba yangu? Hakuna mwanamke ambaye ni accident hapa. Ya. Mungu asipokuchagua, my friend, utakuja hapa na in fact yes, no, of course. Mungu, watu wanashangaa ni gospel gani umeleta hii. Lakini Mungu akikuchagua, hata ukikuja na te, in fact no, hallelujah, thank you, no, watu wanapiga makofi kwa sababu umechaguliwa. Sasa mtu mwambie chaguliwa, chaguliwa. Ay, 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 ay. Sasa kupenda ni free, lakini kuchaguliwa ni optional. Because the Bible says many are called. Shida, we are many here. I don't know who is chosen. You must be chosen in the name of Jesus. Hey! Hey! Hallelujah. The choosing of the Lord. We are releasing grace for chosen ones. Grace that we choose you. Sikia sasa, ukianzisha hata biashara imechaguliwa. Yaani ukiweka hata kama unauza maembe watu wanajaa tu. Mtu anapaka Prado kukula maembe. Kwa sababu umechaguliwa. Kama haujachaguliwa hata unaweza uza mbuzi na watu wanaona unauza maandazi. Hadi hapo wanauza maandazi, kumbe unauza mbuzi. Usipochaguliwa, my friend, is very bad. Unaweza vaa suti na suti na kuvaa. Haja. Usipochaguliwa unaweza weka wifu, mtu akafikiria umeweka blanketi kwa kichwa. Lakini nikichaguliwa, hata kama niko na lines, Yesu ananiinua. Ai, ai, ai. Hey. Hata kama uko na matuta, ukisema tu haleluya, makofi inawekwa kwa Yesu. Niambia nini hapa? God is set to choose someone among many. There are churches that are chosen. There are priests that are chosen. There are singers that are chosen. I pray for a prayer for someone here. That which you do, may the Lord choose you. Wacha Mungu akuchague, akusimamishe, akutengeneze na akulete kwa dunia. Na aseme hivi ndivyo nafanyanga wale ambao napenda. God spoke to Jesus and says, this is the son to whom I'm well pleased with. Akuombea maombi moja mchana wa leo kwamba Mungu atangaze kwamba wewe ndiye amependezwa na wewe. Asante Yesu. Listen to me. Unaweza keti sasa, unaweza keti tupoeshe maneno hapa. Unaweza hata enda mahali kuna mkutano ya wamama na unafika hapo na wanasema unaitwa nani? Unasema naitwa Margaret. Ati kalia nyuma. Kalia nyuma kwa sababu hujachaguliwa. Amen. Kwa sababu ulikuja na t-shirt na wengine wako na suti. Lakini hii kitu nakwambia, wakati Mungu anakuchagua, hata ufike wa mwisho, wanasema afei hajafika, ngoja. Amen. Ati jamu imekuwa mingi, ngoja. Ngoja Fei anakuja. Ukifika wanasema huyu ndio charity. Akisema pesa zinatoka, akisema hazitoki, my friend. Hiyo ndio kuchagua tunasema. Acha niongee kama mhubiri sasa ndio muelewe. Hata kama ni mhubiri, kama hujachaguliwa utashangaa. Utajitanganya tuko kwa wilderness, kumbe hukuchaguliwa.
Miaka inaenda 17 bado uko na mshirika mmoja bibi yako na unajitia moyo. Ati haijalishi mahali ambapo niko, ati mke wangu ndio mke na amesimama na mimi na huduma hii. My friend, chaguliwa kwanza. Chaguliwa kwanza. Ewe, acha kujitia moyo hapa bure bure. Ati haijalishi hata miaka ikifika 40 kama sijaoa haina shida. Alo, Genesis 2:18. Si vyema. Ndio maana uoshangi shati si vyema. Si vyema. Kama si vyema, opposite yake ni vibaya. Ndio maana unakula sukuma mbichi. Tunafikiria umenona mashafu kumbe umeyema. Ay. Lakini Mungu akikuchagua, ukisema tu hapa haleluya, wadada wanakusalamia na heshima. Amen.
Amen.
Amen. Zimeanza kupunguka, sina shida. Nitaendelea hata kama hausemi amen. Chagua. God's assignment and selection haiendi na your background. Andika hiyo point. God does not look at my past to choose me. Aya. God does not look at my past to choose me. Hata kama wewe ni muoga, Mungu atakuchagua. Ah, hallelujah. The book of Judges chapter 6. The Bible talking about Gideon. Biblia inasema Mungu akamkujia kwa malaika na akasema kwamba oh mighty man of valor. Mtu mwenye alikuwa amejificha bwana. Na unamwambia you mighty man of valor. Ndugu, acha nihubirie kwa mhubiri hapa. Umeona mhubiri na paka? Na hana kanisa. Hiyo ni kujichagua. Ukutana mwingine niko na Pastor Timo ati nipe tu nafasi. Nikuje niwachilie tu injili ndugu. Achili yako kwako wakuje kwanza. Amen. Usingoje penye wamekuja. Achilia wakuje kwanza. Ukichaguliwa ungoje kuomba nafasi. Wanasema can you find a portion in your busy schedule so that we can slot you inside. Yaani uko special. Lakini toke na so oliaro pastor oli hii Sunday niko free. Ewe. Ai. Ngoja uchaguliwe. Chaguo langu. Ah. Chaguo langu. Yaani hii ni kuchaguliwa. Let me tell you, sio kila mtu anachaguliwa. Sisi wote tumeitwa. Lakini kwa wote kuna waliochaguliwa. Naona Yesu wakati ameanza kuhubiri injili watu wakakuja wengi na akaanza kupita kwa mwingine. Mimi naonanga movie ya Yesu na hurumia watu wengine. Alikuwa anapita tu wengine na anafika hapa ana hug huyu na anasema tunaenda. Alafu anaangalia mwingine anasema sorry Eliab. Alafu ana hug mwingine anasema tunaenda. Wacha Mungu asikupite leo. Mungu asikupite leo. Wewe uliona hiyo movie ya Yesu ama unasema maneno gani bwana? Yesu alikuwa anapita watu wengine ati mtu anafikiria kwa ati na mimi je, sorry. Kwa sababu na wote wanaenda mbingu. Ndugu, usiende tu mbingu, enjoy maisha hapa duniani. Wacha kujikaza. Usiende tu mbingu, enjoy life here. Wakati Mungu anakuchagua, the Bible says if you be willing and obedient, you shall eat the good of this land. Sasa mtu mwambie tutakula vitu hapa duniani. Ai, hivi ndio kutuenjoy ati. Ati haijalishi. Hata kama niko na t-shirt moja pastor alinipa tu ya msichana wako tutajitia moyo na yeye. Ewe ndugu, enda ujitie moyo kwanza alafu ukimaliza utakuja. Hallelujah. We want people with a purpose. Watu wenye wana mpango. Wanasema kwa neema ya Mungu naanza na biashara ndogo, lakini natarajia muinuko. Mungu ananiinua kwa kiwango kingine. Pana watu wenye wanafikiria kama grasshopper. Mambo inabadilika hapa ndani. Amen. Ana mahali ano bwana anasema anataka kununua gari. Oh.
Kari. Wewe. Lomanga ho bintu bili serious. Natangaza wamama kama hao sio wa hii kanisa. Hao sio wa hii kanisa. Nikikupata tumeoa Pastor T, umeota Pastor Tim na umemuota kwa baisikeli ndugu, kiboko yenye nitakupea. Ya. Huwezi ota your pastor on bicycle. Ati pastor tulikuwa tu hapo mlimani atikata. Ati alikuwa mbeba Pastor Dominic ushindwe bwana. Mimi nimechaguliwa. Chaguliwa bwana. Nasema maneno gani? Chaguo la Bwana. Angalia kwa mwenzako mwambie nimechaguliwa. Umeaienda kwa sherehe alafu wanasema wageni mtaenda kwa hiyo nyumba. Wageni fulani mtaenda kwa hiyo nyumba. Majirani. Utabaki tu penye upo. Sema sio mimi, sio mimi. Ay, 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 ay. Na ulikuwa umekaa tu na mtu kwa tent. Nyinyi wote mmekuwa mkisema amen, amen, amen. Alafu hiyo saa ya kubarikiwa tumbo ikifika, wanasema wageni mtaenda, na anakuambia ndugu tutaonana, alafu anaenda. Naona watu wakiambia wengine tutaonana. Kwa sababu baraka zao zimefika. Na Mungu hata anafungua njia pakubwa. Wale wenye mlikuwa kiwango moja sasa wanakutafuta. Wanasema nifanye nini nifike penye umefika. Katika jina la Yesu. Nachaguliwa tu hapo polepole. Niko nachaguliwa. Haleluya. Wakati mimi nilianza kuhubiri, nilikuwa napiga tu za ranje msikoma, ranje msikoma. Hii wiki nimekuwa Kisumu mara tatu bila apology. Amen. Yaani hiyo ni kuchaguliwa. Niko nakupa testimony na naingia pia mimi Imperial Hotel.
Hallelujah.
Ewe, nasema nini?
Amen.
Pia mimi nafika hapo bwana, nasalamia governor. Mwambia, yes, I am Pastor Dominic Osianju. We have a big ministry in Bungoma. Shida yako ni kuona mabati. I have a big. Niambia nini? Yaka ananiona kwa bajaji, hiyo ndio shida hii sasa. Bishop, mimi naona bishop kwa gari mzuri, amen. Shida ni mke wake kuninyima, amen. Sijui kama kuna mtu anapokea kitu hapa. Receive your salvation in the name of Jesus. Receive your selection in the name of Jesus. Mungu angaliangi nyuma kuamua chenye wewe unaenda. He does not look at your mother. He does not look at your father. Because Gideon said, I am from the least community. Haikumjalisha Mungu. David was the youngest. Haikumjalisha Mungu. My friend, unaweza kuwa huko kwa mfuko na 20 bob, lakini kesho wewe ndio utabeba ule mwenye ako na 1000 shillings. Na ukichaguliwa kaa kama mwenye umechaguliwa pia. Unajua saa zingine tunahubiri mnatuenjoy na amen na ufanyi vitu. Ukichaguliwa kama wewe ni bibi ya mtu na Mungu amekuchagua, pana kuwa na wasiwasi. Nasumbua na pastor na maombi mingi. Pastor simamako na mimi kwa maombi msali kucha saa 5 usiku. Kama umechaguliwa unasimama kwa nyumba yako na unasema, Mungu umenichagua. Mimi ndio queen wa hii nyumba. Natangaza hakuna queen mwingine anakuja hapa. Na unaamuka unatembea kama queen kwa nyumba yako. Na raha mori ya ndugu. Alafu msaki ingia namwambia mimi ndio niko na nitakuweko na nitaendelea kukuweko. Pana sumbua pastor na maombi. Ati simama simama, ndio maana tunakonda, tutaanza kulala. Hey. Pana chosha sisi tu hapa. Nakwambia ukibadilika tu uchue umechaguliwa, hautasumbukana na vitu vingi. Kama wewe ni mwanaume usumbukane na kitu wenu re. Wewe unakuja tu na kawimbo jioni. Na unasema hainuliwe Bwana wa mabwana. Hainuliwe ametenda mema. Unaleta mayai na mnakula kama kuku. Amen. Kwa sababu ukiwa na upendo wa Yesu Na umechaguliwa kama mwanaume, bibi atakula hiyo mayai bila stress. Lakini kama hujachaguliwa, atakwambia mimi Mungu alinitenda kitendo gani? Aliniletea matatizo gani? Wanaume wote nawatangazia kuchaguliwa, kuchaguliwa, kuchaguliwa sasa. When God lifts you, men have no otherwise but to follow you because you are above. Unasema Ephesians 2:6 inasema hivi, inasema I am seated together with Christ Jesus in heavenly places. Hallelujah. Na alafu John chapter 3 verse 31 inasema he who comes from above is above all. Na umekaa na Yesu juu. Kuza mtu mwambie usinione hapa. Ndianga haki, ndianga haki. Hata kama hujui Kibukusu, mwambie uko juu, unaweza keti chini. God does not look at your past to determine your future. Hallelujah. Number two, God does not look at your ability to choose you. He chooses the weak to frustrate the mighty. Mi naona Daudi anakutana na Goliath. Sijui kama umeiona hiyo picha. Wacha nikuletee hiyo movie hapa sasa ndio uelewe Biblia imejaa movie. Yaani mimi naona Goliath anaingia na Goliath ni mtu mrefu bro. Wakikueleza uzito wenye alikuwa amebeba wewe pamoja na mzee wako na baba yako na mama ya mwezi. Hiyo vitu alikuwa amevaa. Unaniambia nini? Na anakuja. Kina Eli hapo na hizo machest kubwa wamejificha huko nyuma. Ati huyu mtoto anafanya nini? It's not in ability, but it's in the grace of God. Daudi kakakuja kakasema, ndugu, unanikuja na nguvu zako na mamiungu zako. Mimi nakuja kwa nguvu ya Mungu wangu. Hallelujah. My friend, hata uanze biashara na mtu aanze kunena kinyume yako, you will not close your business. Huwezi ukafunga, my friend. Huwezi ukafunga. Unless the God we serve is not Yahweh. But if it's Yahweh, a man of God, of war, he will frustrate your enemies. Nimesoma hapa Ecclesiastes 2:26, sijui kama umesoma. Ati Mungu wale anapenda anawapa hekima, anawapa baraka. Lakini wale ambao hapendi, which means hajawachagua, eti anawafanya wanafanya kazi kwa bidii na wanaweka hizo vitu, wewe kuja kuchukua. Haya, haya, naona mtu amefanya biashara na wewe utakuja kuwa solution hapo. Ukikuwa solution, anasema kwa vile umekuwa solution, endelea kutokea. Hallelujah. Wajana vitu ati goodwill. Wewe mwenyewe utakuwa goodwill. Kuna watu hapo wanataka kuanzia biashara lakini wanajiulizanga goodwill ya 100,000. When you have Jesus, believe he can come and be your goodwill in the name of Jesus. Yusufu bwana akatoka jela. Ama walisinga haya hana mrele. Wakaosha jamaa wakaleta. Mfalme akasema, yes, eleza hii ndoto vile iko. Akasimama akasema, ndoto ambayo mfalme Farao alikuwa nayo ni moja. Kutakuwa na miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya utele. Nataka nikwambie hapa, unaweza kosa resources, lakini ukipata wisdom ya Mungu kwa kuchaguliwa na Yesu, hata wale ambao ni mighty watarudi chini ili wewe utoe solution.
Amen.
Acha tuendelee na story ya Joseph sasa. Na kakakuja bwana kakasema maneno na mfalme akakamwambia basi chagua mtu mmoja. Yaani huko unaongea na mfalme kama mtoto. Wakati unaitwa kuombea kafa na usifikirie utafika huko na uanze kusema yes. Afika huko namwambia Yesu anasema repent or you die. Amen. Kwa sababu Mungu akishakupa hekima, my friend, hakuna kauoga hapo.
Yes.
Ananiambia Yusufu sasa anaongea akasema chagua mtu mwenye ana hekima, anajua kufanya hii kazi. Mungu akishakuchagua hata ukikataa watakuweka hapo. Sio mtu kusimama hapa kwa kanisa na kusema pastor ungenipea yako tu chairman wa maendeleo. We fanya maendeleo kwako ndio ukuje hapa uchairman. Fanya maendeleo kwako kwanza. At least ukuwa na posho mili nitajua wewe ni chairman wa maendeleo.
Oho kiko no lichama no maendeleo. Wewe wacha mambo yako hiyo. Kama umechaguliwa uhitaji kusema. Yusufu akasema chagua mtu mwenye anajua hii kazi. Mfalme akasimama akasema, kuna mtu mwenye hekima kama huyu Yusufu ambaye alitangaza ndoto za mfalme. Basi wewe unaenda kuwa mkubwa kwa vyote pasipokuwa kwa kiti yangu. Ndugu, umewaifanyia mtu na ukamrudi. Yaani Potiphar alikuwa anaripoti kwa Joseph. Baada ya sijui kama unanielewa kitu. Mtu anaweza kucheka lakini nakwambia very soon vintu vichenjana.
Oh yes. Amen.
Yaani Potiphar alikuwa anaripoti. Aliyetefita ati nimekata, tumelima mashamba eka 5, ati ongeza eka 20. Na mume spray vizuri? Yeah, you need to spray. Yeah, yani mimi naangalia vitu kwa Biblia because the Bible says only in the throne was the king above Joseph. Ai, unaniambia nini? Alafu anakaa kwa chakula. Yaani wewe ni kutoelewa Biblia my friend, anakaa kwa chakula. Na kulima alikuwa kwa ofisi wengine wakilima. Sijui kama unanielewa. When God decides to change your story, no man can stand there and say no. I prophesy over this altar today. In the name of Jesus, the Lord who has anointed this altar will choose you among churches, will choose you among altars. And the Bible says, the last days, this mountain shall be exalted, and people shall flock to this church. After extreme fruitfulness, I see abundance in this church. Doors are opening in the name of Jesus. Milango za kazi zinafunguliwa sasa. Milango za baraka zinafunguliwa sasa. We open this church to the blessing of the Lord. We open this church to the blessing of the Lord. The choosing of the Lord. Kuchaguliwa kwa Bwana. Mungu hawezi nena neno lake na likakosa kutimia. Basi siku ya leo natangaza umechaguliwa mahali ambapo uko. You are chosen to shine from glory to glory. You shall shine forever in the name of Jesus. Ah, thank you, Father. I feel in my spirit. Watu wanachaguliwa hapa. Kama uko hapa na kuna watu wamekuwa wakiresist breakthrough yako kwa kazi mahali popote, familia haikutaki kwa hiyo boma na umeelekea huyo mzee, niko hapa kubadilisha vitu. Kwa neema ya Bwana utachaguliwa, utatambulika, utatafutwa, utapendwa kwa lazima. Kuna hapa maneno. Nasimama hapa kutangaza, kama kuna wingu lolote la giza ambalo linanena kinyume na kanisa hili, kusema kinyume na mpango wa kanisa hili, natangaza kuchaguliwa. Wingu la giza linatoweka sasa. Kanisa hili inachaguliwa in the name of Jesus Christ. Tunaweza keti tukiendelea kumalizia sasa. The last point, God does not consult anybody to choose you. Mungu haulizi mtu yoyote permission ya kukuchagua. God does not consult anybody to choose you. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati Samueli alienda kuchagua kwa nyumba ya Jese, Mungu hakumuuliza maswali, alimwambia enda, nitakuonyesha ule nimechagua. Don't sit here and wait for your uncle to choose you to join the army. Usingoje ati uncle yangu ako kwa county. My friend, you have an uncle who is greater than your father, who is greater than your uncle, the Lord of heavens, who chooses without asking anybody's permission. Mimi hakuna mtu alisema ati sasa naonelea uanze kuhubiri. Lakini Mungu aliamua na hubiri. Imagine na umekaa na kuhubiri. Tena unasema amen kubwa. Unaniambia nini? Hiyo ni kuchaguliwa. Hallelujah.
Usikaenda hapo unahubiriwa mahubiri inakuja inaenda. Kutokea leo when you go to your house, ukiingia kwa nyumba yako, simama juu na useme Mungu asante kunichagua. Sasa naanza kuonekana katika jina la Yesu. The last scripture, if you look at the book of Romans chapter 8 verse 19, Biblia inasema hivi, ati the world is waiting for the manifestation of the sons of God. Mungu amekuchagua, lakini ishu watu wamengoja wakati Mungu atakuinua ili ulimwengu mzima uanze kukuona. Na kutangazia 2018 imekuwa mwaka ya kuchaguliwa, lakini unapokanyaga 2019 unaanza kuonekana. The manifestation of the Lord. Manifestation. Every prophecy that was prophesied here was to choose you, to select you for a special blessing. Receive it now in the name of Jesus. Natangaza maharusi hapa sasa. Hii sasa ni kwa neema ya Mungu. Natangaza maharusi hapa, makeki. Makeki tunakula hapa. Dedication ya manyumba hapa. Dedication ya mashamba hapa. Dedication ya magari hapa. Dedication ya mapikipiki hapa. Katika jina la Yesu. Simama kwa miguu zako. Mungu asante kunichagua. Asante kunichagua. Thank you for choosing me. Thank you for selecting me. The choosing of the Lord. The selection of the Lord. When God chooses you, no man can say no. When God chooses you, He doesn't need selection. He doesn't. Ah, shantarababo seketeke sasa sababo. Reketere baba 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 santa. Ah! Tunataka kuitisha miujiza hapa. Tunataka kuitisha miujiza hapa. In the name of Jesus. Tunataka kuitisha miujiza hapa. Tunataka kuitisha miujiza hapa. History yako inabadilika sasa. Your story is changing now. This is not a common meeting. It is a special meeting where stories are changing. Ah, hadithi za watu zinabadilika. Destinies are changing.
Hallelujah.
Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working.
Miracle working God, your name is Yahweh.
Name is Sing Yahweh.
Yahweh,